Karibu katika mtiririko wetu wa masomo ya kompyuta, ikiwemo hili ni somo letu la tatu. Hivyo basi ni uwanja wako mzuri wa wewe kujifunza. Ukiwa ndo mara ya kwanza katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification ya masomo yetu. Kama hili ndio somo lako ambalo kwa mara ya kwanza umeliona, yapo masomo mengine hapo chini ukitazama, ukiingia katika akaunti ya katika chaneli yetu, basi utaweza kupata mafunzo mengine kuanzia funzo la kwanza mpaka sasa tulipofikia. Hivyo basi bila kupoteza muda, twende katika somo letu la leo. Na katika somo letu la leo, kitu ambacho tutajifunza leo, tunaenda kuangalia aina za kompyuta. Kuna aina nyingi za kompyuta, hivyo basi twende tukaangalie aina za kompyuta. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi moja kwa moja leo tunaenda kuangalia aina za kompyuta, tunasema types of computer. Kwa leo tunaenda kuangalia aina hizo za kompyuta na tunaona zipo mbili. Kuna aina mbili za kompyuta. Kuna personal computer, personality computer na multi-use computer. So hizi ni aina za kompyuta, ziko mbili. Hapo sasa katika aina hizo zimegawanyika kompyuta mbalimbali. Tuangalie personalized computer ni zipi. Hizi tunapozungumzia personalized computer, ni zile kompyuta ambazo tunazitumia sana wengi wetu, ikiwemo laptop, ikiwemo desktop, zote hizo ni kompyuta. Twende tukaziangalie. Moja ya personalized computer ni masuala ya nini? Ya desktop. Hii sasa ndiyo personalized computer. Kwa hiyo ni moja ya part ya personalized computer. Kwa hiyo pale katika personalized kuna zimegawanyika gawanyika pia. Kwa hiyo hii ni moja ya nini? Ya kompyuta tunazozitumia. Kitu kingine, aina nyingine ni laptop au tunasema notebook PC. Hizi sasa wengi wetu tunazijua, watu wengi sana wanazitumia laptop, kompyuta mpakato. Pia kuna nini, masuala ya tablet. Tablet ndo kama hii, hii ni tablet. So ni vitu vya namna hiyo, lakini pia kuna swala la smartphone. Kumbe hata simu yako unayoitumia hiyo simu janja ni aina ya kompyuta ambayo ipo katika kundi la personalized computer. So